Maadili ya kazi inatia aibu sana na huzuni ukimsikia mwalimu kampa mimba mwanafunzi. Mwalimu ni mzazi, tena mwalimu ni mzazi mzuri sana, kwa sababu yeye ndo anakaa na mtoto muda mwingi. Baba na mama wanakaa na mtoto muda mfupi sana, mwalimu anakaa na mtoto muda mrefu sana. Lakini nasikitisha, baadhi ya walimu wetu hawana uadilifu katika kazi. Kumtia mimba mwanafunzi unayemfundisha, yule ni mtoto wako, ni aibu. Naomba sana wakurugenzi, muwe wakali, simamieni swala maadili kwa walimu wote ambao wanakwenda kinyume na viapo vyao na maadili ya kazi. Chukueni hatua. Wanachafua sekta ya elimu. Sekta ya elimu ni sekta nzuri sana. Sekta ya elimu ndio imetufikisha hapa tulipo. Sekta ya elimu ndio imefanya wengine wakuwa wakuu wa mikoa, wengine wakuu wa wilaya, wengine wakurugenzi, wengine walimu, wengine waratibu elimu, wengine wa mainjinia, madaktari, manesi. Ni sekta ya elimu. Sekta ya elimu ndio uti wa mgongo wa maendeleo. Chukueni hatua, msiwaonee haya walimu ambao hawana maadili. Mwalimu anayempa mimba mwanafunzi hana maadili. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya ya TUNDURU kwa hatua ulizochukua dhidi ya mwalimu aliyempa mimba mwanafunzi. Alafu mwanafunzi anadai huyo ni mpenzi wangu, mwachie, bila kuogopa. Yaani mwanafunzi anakiri amekuwa na mapenzi ya muda mrefu na mwalimu. Naomba sana na chama cha walimu tusitetee walimu ambao hawatii maadili ya kazi. Na bahati nzuri nyinyi mnasema wajibu na haki. Sasa na mwalimu naye atii wajibu wake, anaitendea nini serikali? Sitokuwa na huruma kwa mwalimu yoyote anayejihusisha na mapenzi kwa wanafunzi. Sitokuwa na huruma. Wakuu wa wilaya, msionee huruma walimu wanaotia mimba wanafunzi, wanachafua sekta ya elimu. Sekta ya elimu na heshima zake imetufikisha hapa tulipo, ndugu zangu.